Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua kukuja kwa social media kama huna elimu ya kitu yoyote au kama huna kufahamu chochote kuhusu kitu unaongea, tafadhali usiongee. Au ongea kiwango ambao unajua hiyo kitu. Huyu dada ameongea kitu ambayo ni ako wrong. Ako wrong. Hata kama amesahau ako wrong, 100% ako wrong. Anasema tatizo ya ndoa nyingi inavunjika kwa sababu gani? Wakati mtu ameenda kuoa hakuangalia tabia. Yeye alienda kuoa anaangalia sura, anaangalia body, figure, whatever. Sura hiyo ikisema uzuri, unaangalia uzuri. Yeye anasema sura nini nini. Kulingana ukitaka kuoa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwa hadithi, vitu vinne unaangalia kwa mwanamke. Kitu ya kwanza, ukoo. Kitu ya pili, dini. Kitu ya tatu, pesa. Kitu ya nne, uzuri wake. Uzuri, appearance yake, uzuri wake. Na uzuri tukiongea hapo, hiyo hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uzuri, anaongea hapo. Uzuri hii unaangalia ni appearance yake. Tabia huwezi jua tabia ya mtu mpaka uishi na mtu. Tabia ya mtu huwezi jua mpaka uishi na yeye. Na tabia ya huyo mwanamke ukitaka kumjua, oh dada unataka kuoa, ndio maana unaambiwa angalia ukoo yake, angalia familia yake, tabia zao ziko vipi. Unanipata? Mtu ukitaka kujua tabia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadithi. Ukitaka kujua mtu, fanya naye mtu vitu vingapi? Vitu vitatu. Safiri na yeye, fanya naye biashara, ishi na yeye. Kwa kuoa hakuna pale hadithi imesema angalia tabia. Tabia utajuaje mtu tabia? Tabia utajua ukiishi na mtu. Ndio maana unaambiwa angalia dini yake. Dini yake inalingana aje? Mtu kuna tabia mbaya hawezi kufuata dini. Angalia ukoo yake, watu wake, familia yake wako vipi, ukoo iko wapi, ni wachawi nini? Hela ako nayo, uzuri ako nayo. Tabia bwana, tabia utajua ukishaoa. Ndio maana nakwambia ukioa nusu nusu ya dini. Kwa sababu gani? Ndio maana ukioa kuna mlima na bonde ndani ya ndoa. Kwa sababu gani? Tabia. Wewe umekuja na tabia kutoka kwenyu, mimi nimekuja na tabia kutoka kwetu, tuna mix ikuwe tabia mzuri. Hapo ndo napatanga vurugu natoka. Kwa sababu gani? Ya tabia tunajuana pale ndani. Hii mambo ya kujuana bila kuoana, unajuana kwanza kuoana hizi. Hizi ni style ya ukafiri, style ya Wakristo ambao Waislamu hawafai. Hamsikie bila kuwa naongea basi.
Tatizo kakaangu, umekwenda kutafuta mke mzuri, wewe ukuangalia tabia. Tatizo
Ukienda kuoa mwanamke, tabia watu anga, tabia unaangalia kwa familia yake. Mwanamke utajua tabia yake aje na hujamuoa. Utamjua tabia juu ya marafiki. Yes, juu ya marafiki. Kama rafiki yake ni wakahaba, yeye pia ni mkahaba. Kama rafiki yake ni wawizi, hao pia ni wawizi. Haya.
Kwenda kutafuta uzuri wewe hukuangalia tabia na akili. Ndo saizi unapata tabu sana, unashangaa kwani ndoa zote, sio ndoa zote ziko hivyo kakaangu. Ulikosa kukaa na kuwazia, ulikosa kufikiria. Mwanamke haolewi kwa sababu ya uzuri wake, mwanamke haolewi kwa sababu ya rangi yake, mwanamke haolewi kwa sababu ya chochote kile dhidi ya tabia. Muoe mtu kwa sababu ya tabia yake. Unaweza ukawa maskini, huna kazi.
Mtu haolewi kwa sababu ya tabia, boss. Mwanamke. Yeye ndio usome sana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu na mwanamke anaolewa kwa vitu vinne: dini, uzuri. Bila wewe huko alhamdulillah, hiyo uzuri yako. Tabia yako mimi sijui. Uzuri yako hiyo nakupea unaolewa. Ukoo yako. Hizo ndio vitu unaangalia, ukoo yako. Alafu kama pesa. Hizo vitu vinne ndio imewekwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kitu muhimu sana uangalie dini. Dini ndio muhimu, si tabia. Hatujui tabia. Mtu anaweza kuwa amefuata dini na tabia iko negative. Mtu anaweza kuwa kuna tabia na hana dini. So utaenda na gani? Utaenda na tabia au utaenda na dini?
Ya maana unatoka kutafuta riziki unapata mbili tatu, lakini yule mwanamke akakustahimili. Kwa nini? Amefundishwa kwao, ameona kwao, amemuona mamake akistahimili, amewaona ndugu zake wakistahimili, ana
So hiyo ndio kitu inaitwa nini? Kuangalia ukoo. Ukienda kuoa unaangalia ukoo. Hiyo kitu unasema sasa ni ukoo, ndio mwanamke atafuata. Hiyo ni sasa ni ufamili yake, mama yake na baba yake, familia yake wanaishi aje. Hiyo ndio mwanamke atafuata, atakuwa nayo hiyo tabia. Sawa. Hiyo ndio maana Mtume swalla salam amesema unaangalia nini? Dini, ukoo yake au familia yake, hiyo sura, halafu pesa. Sawa. Tabia haijatajwa hapo kwa sababu kila mtu anakuja na tabia yake. Wewe tabia uko nayo kwa social media, baba yako hana, baba yako si mtu wa social media. Unanipata? Tabia wewe uvai ninja, saa ingine mama yako hana, mama yako anavaa ninja. Tuendelee.
Anajua subra ni nini, anajua uvumilivu ni kitu gani. Mnakwenda kuokota wanawake ovyo ovyo, mnawaoa, mnawaweka nyumbani, alafu unaanza kulalamika mwanamke asikii, mwanamke hajatulia. Ulita
Ya, hiyo pale imeongea point kurokota rokota, hiyo ndio mbaya. Ukikutana mwanamke mjue ukoo yake iko vipi, familia yake iko vipi. Ni mtu Muislamu ameshika dini, familia yake ameshika dini, tabia za familia zake iko wapi. Uzuri umeshaona ndio maana ukamsimamisha, uzuri umeshaona ndio maana unaongea na yeye. Na pesa, wengine pia wanaangalia pesa. Sawa, lakini ya kurokota rokota ni mbaya. Lakini kila mtu anarokotwa. Wewe ulikutana wewe yako aje? Au uliletewa na family? Njia ni mbili kupata msichana. Uletewe na family au urokote. Kurokota ni aje? Ni kukutana kwa barabara, kukutana wapi? Kwa social media, kukutana wapi? Kukutana wapi? Kwa shule, kukutana wapi? Tarawih, unakutana wapi? Kampu ya masomo, unakutana wapi? Kwa barabara, unakutana na wapi? Kwa feri, unakutana wapi? Kwa ndege, unakutana wapi? Kwa gari ya abiria. So hizo ni kukorokota bado, lakini lazima ujuane, lazima uchunguze family, si kujuana, lazima uchunguze family dada.
Uzuri uliangalia rangi, ulivutiwa na nywele. We hukuangalia kama huyu anaweza kuwa mama bora kwa watoto wangu, hukuangalia kama huyu anaweza kuwa mmiliki wa mali yangu akayatunza mali yangu, huyu anaweza kuniendelezea biashara yangu. Yote hayo hukuzingatia. Ulicho
Kuoa rangi ni muhimu sana, kuoa sura ni muhimu sana. Angalia sura ndio pia utoe mbegu, mbegu mzuri. Ya, ndio maana Mtume swalla salam hadithi yake nasema angalia uzuri ya kiumbe hiyo. Kuna wale napenda kinono, kuna wale napenda kikonde, kuna wale napenda nyeusi, kuna wale napenda brown, kuna wale napenda chocolate, kuna wale hajui kuchagua. So kuangalia pia ni iko kwa dini, lakini tabia kwa ile hadithi ya Mtume swalla salam ijatajwa. Tabia ni nyinyi mwenyewe unakuja kufundishana pale ndani. Sawa. Wewe bwana yako alijua tabia zako. Tabia watu na dapu. Tabia ni kitu ya kudapu. Na kuna tabia ya kuzaliwa pia. Tuendelee, lazima ukorektiwa dada.
Ukiangalia wewe uzuri sasa, kula uzuri wake. Kuna vitu za lazima lazima uvitilie mkazo, usikurupuke tu. Umemaliza tatizo.
Sawa, mzuri sana umemaliza ukicheka. Ndoa zote iko na tatizo. Hata ikiwa ni ndoa ambao wale wako na tabia iko na tatizo. Hakuna ndoa ya smooth. Hata ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa smooth. Hata ndoa ya baba yako alikuwa smooth. Wewe unajifunya hapo baba yako na mama yako wana tabia mzuri. Ndoa zao ilikuwa smooth. Ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia yako kwa smooth. Wewe yako ndio itakuwa smooth. Hakuna ndoa itakuwa smooth hii dunia. Ndoa zote iko na tatizo. Tatizo iko kwa ndoa yako ni tofauti na yangu, ni tofauti na jirani, tofauti na mwingine. Matatizo ilikuwa kwa ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tofauti na matatizo ambayo itapatikana kwa mtu mwingine. Kila mtu iko na tabia zake. Formula ambayo unawaka kwa ndoa zako Iwezi wako kwangu, wala iwezi wako kwa mtu mwingine, ni tofauti dada. Lakini lazima ufuate hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasema ukitaka kuoa mwanamke unaangalia vitu vinne. Tabia haijatajwa pale, imetajwa dini, imetajwa ukoo, imetajwa uzuri, imetajwa pesa. Hata mimi nimemaliza.